OPERATION LONDON BRIDGE, mkakati na mpango wa mazishi ya Malkia Elizabeth wa pili baada ya kifo chake. Imeandaliwa na Comrade Mbwana Ali ya Mtu. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Huko Uingereza waliamua kuweka wazi utaratibu wote utakaofuatwa mara tu baada ya kifo cha Malkia Elizabeth wa pili. Maamuzi haya yamechukuliwa katika kufanya mazishi ya Malkia kuwa katika utaratibu rasmi na uliotukuka. Kwa Uingereza kumewekwa mkakati na utaratibu mzima namna kiongozi wao mkuu wa nchi atakavyozikwa baada ya kifo chake. Ni jambo la kawaida na limekuwa likifanyiwa maboresho mara kwa mara. Mfano ni mwaka 1952 pale alipofariki Mfalme George wa sita. Viongozi waandamizi walitaarifiwa kwa kutumia codename iliyopewa jina la Hyde Park Corner, lakini pia mazishi ya mama yake na Malkia Elizabeth wa pili yalipewa codename ya Operation Tie Bridge. Yalifanyiwa mazoezi kwa muda wa miaka 22 na kutumika katika mazishi ya Princess Diana mwaka 1997 kabla ya kutekelezwa kabisa kwenye kifo chake mwaka 2002. Hivyo kwa Uingereza suala hili sio uchimvi. Hivyo kwa Uingereza suala hilo sio uchimvi kama inavyotafsirika kwa baadhi ya nchi nyingi Afrika. Ukweli ni kwamba maisha binadamu yamezungukwa na vitendawili vingi sana, na moja kitendawili hicho ni kifo. Hakuna binadamu anayeweza kusimama na kusema lini atafariki, lakini si kujitabiria tu. Hakuna binadamu anayeweza kusimama na kusema yeye anapenda kifo. Ndiyo, hakuna anayependa kufa. Ukitaka ugomvi mtabirie mwenzako kifo. Lakini pamoja na yote, ukweli huo, jambo moja linabaki kwa very certain: binadamu wote kuna wakati ukifika lazima tu watakufa. Hili ni swala la kisayansi kwamba moja ya sifa ya viumbe hai kama binadamu ni kuwa na ukomo wa maisha, achilia mbali vifo viletwavyo na mambo mengine kama magonjwa. Lakini mjadala mwingine umekuwa kama ni sawa au si sawa kuweka utaratibu wa mazishi na mambo mengine yanayohusiana na kifo kabla muhusika hajafariki. Jambo hili limekuwa tofauti sana kwa Waingereza ambao wao waliamua kuweka wazi utaratibu wote utakaofuatwa mara tu baada ya kifo cha Malkia Elizabeth wa pili, wakiipa codename ya Operation London Bridge. Hii codename inayosimama kwa ajili ya utaratibu mzima wa hatua kwa hatua ya kile kitakachotokea baada ya kifo cha Malkia Elizabeth wa pili. Mpango mkakati huu ulitengenezwa kwa mara ya kwanza mwaka 1960 na umekuwa ukifanyiwa maboresho karibia mwaka hadi mwaka. Malkia mwenyewe ameshiriki kutoa maamuzi katika mpango huu, japo watakaobaki baada ya kifo nao wana sehemu katika mpango mkakati huu. Kuandaliwa kwa mpango huu kunatokana na maandalizi duni ya mazishi ya familia za kifalme miaka ya nyuma, ambapo katika tukio moja Princess Charlotte aliwahi kuzikwa na walevi. Hali ilianza kubadilika wakati wa utawala wa Malkia Victoria pale alipoanza kupanga mkakati kwa ajili ya mazishi mwaka 1875, miaka 26 kabla ya kifo chake. Mwaka 1952 alipofariki Mfalme George wa sita, viongozi waandamizi walitaarifiwa kwa kutumia codename ya Hyde Park Corner, lakini pia mazishi ya mama yake na Malkia Elizabeth wa pili yalipewa codename ya Operation Tie Bridge na yalifanyiwa mazoezi kwa muda wa miaka 22 na ilitumika katika mazishi ya Princess Diana mwaka 1997 kabla ya kutekelezwa kabisa kwenye kifo chake mwaka 2002. Wahusika wakuu katika mpango huu ni idara za serikali, jeshi la polisi, jeshi la ulinzi, kanisa, vyombo vya habari na maeneo mbalimbali yenye hadhi ya kifalme. Je, nini kilipangwa kufanyika baada ya kifo cha Malkia Elizabeth wa pili ambapo sasa kitatekelezwa? Baada ya kifo cha Malkia, mtu wa kwanza kupewa taarifa kutoka kwa wanafamilia na madaktari alikuwa ni sekretari wa Malkia mwenyewe Sir Christopher, na baada ya hapo akamtaarifu waziri mkuu na baadaye maafisa waandamizi wa serikali kwa kutumia sentensi ya "The London Bridge is down." Taarifa hii ataituma kwa kutumia simu maalum, Secure Telephones Lines. Baada ya hapo, ofisi ya mambo ya nje ikatoa taarifa kwa nchi zote wanachama wa Jumuiya ya Madola, ambazo Malkia ndiyo kiongozi mkuu. Vyombo vya habari vikataarifiwa kupitia Umoja wa Vyombo vya Habari, shirika la habari la Uingereza BBC, na baada ya kupata taarifa hizo wakalazimika kupiga wimbo maalum kama maandalizi ya kutoa habari hiyo. Na nikwambie tu, kabla hata ya kifo cha Malkia Elizabeth wa pili, habari iliyokuwepo ni kwamba vyombo vya habari vya The Times na Sky News vilikuwa vikifanyia mazoezi ya operesheni hiyo, huku akitumia jina la Mrs. Robinson badala ya Malkia Elizabeth wa pili. Sasa tuendelee. Baada ya taarifa hiyo kutolewa kwenye karatasi, ikawekwa kwenye geti la kuingilia kasri la Buckingham ambayo ndio ofisi kuu ya ufalme wa Uingereza, na muda huo huo tovuti ya Buckingham ikaweka taarifa hiyo na bunge likaitishwa ndani ya saa moja, ambapo waziri mkuu alihutubia bunge la makabwela, the House of Commons. Sasa katika mpango huo uko hivi: siku moja baada ya kifo cha Malkia Elizabeth wa pili, baraza maalum kwa ajili ya kumuidhinisha mfalme au malkia mpya litakutana katika kasri la St James, na jioni ya siku hiyo bunge litakutana kwa ajili ya kumuidhinisha mfalme au malkia mpya. Na utaratibu uliopo, kama malkia atafia nje ya kasri la kifalme la Buckingham, kama atafia kwa kasri la Windsor ambalo ni sehemu ya mali za ufalme, au kwenye nyumba ya Sandringham ambayo ni nyumba binafsi ya Malkia Elizabeth wa pili, basi litakiwa mwili wa malkia upelekwe Buckingham kwa gari. Kama malkia angefia kwenye kasri la Balmoral lililopo Scotland, mwili wake ungepelekwa kwenye cathedral ya Mtakatifu Giles na baadaye kuchukuliwa na treni maalum ya kifalme na kuletwa mjini London. Katika mazingira yoyote yale, mwili utachukuliwa na kupelekwa katika kasri la Buckingham ndani ya siku 4. Kwa mujibu wa mpango huo, mwili wa malkia utaagwa kitaifa katika eneo la Westminster Abbey siku 9 baada ya kifo, na baadaye utazikwa kwenye jeneza katika kanisa la Mtakatifu George lililopo kwenye kasri la Windsor, eneo ambalo mwenyewe alipendekeza kuzikwa. Mwisho. Imeandaliwa na mjuvi wa historia ya dunia na mambo ya diplomasia dunia, Comrade Mbwana Ali ya Mtu. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official, na imehaririwa na Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Asante.